Maisha yako. Hebu sikia. If God is faithful, you must also be faithful. Kama Mungu ni mwaminifu, lazima wewe uwe mwaminifu. Ndio ili upokee ahadi za Mungu kwa uaminifu, lazima uwe katika kiwango cha uaminifu. Ndio uaminifu wa Mungu uanze kuonekana ndani yako, lazima ufuate principles, kanuni za uaminifu wa kimbingu. Yeye ni mwaminifu, hawezi badilika, akiahidi yote yatatendeka. Sikiza, hizi ahadi za Bwana ili zitimie na zifanyike katika maisha yako, lazima namba moja, uinue kiwango cha kuabudu Mungu kiende juu, kiwango cha kumwamini Mungu kiende juu, kiwango cha kuomba lazima kiende juu. If kama hutaki kubaki vile uko, lazima kiwango cha kumwabudu Mungu uinue juu, imani yako iende juu, ndio upokee ahadi za Mungu. Number 3, wokovu, salvation. Vile ulivyopokea wokovu kutoka kwa Mungu haikuwa bahati mbaya, bali ilikuwa ni ahadi ya Mungu kupokea wokovu kutoka kwako. I usually say this. Ukipokea wokovu, umepokea kila kitu. Haleluya. Nasemanga ukipokea wokovu, umepokea kila kitu. Ukipokea wokovu, umempokea Yesu Kristo. Ukipokea wokovu, umepokea ahadi za Mungu. When you get saved, you become a project of God. Unakuwa a project of God. Na kama project imeanza kwa Mungu, lazima aitimize. Lazima iishe. Lazima iishe. A project of God lazima iishe. Because God, he has what it takes kuimaliza. Yeye Mungu afanye harambee amalize. You are the project of God. Na lazima itimie. Kwa hiyo wokovu ulioupokea haukuupokea kwa bahati mbaya, ulipokea kwa sababu Mungu alikuahidi wokovu. And the salvation hii unayoipokea huwa inabadilisha maisha ya mtu. That salvation will change your story. Ndio maana mimi nasema ukiokoka watakiwa ufunzwe mambo zaidi kuhusu wokovu, kwa sababu umeingia katika darasa la mwongozo mpya. Watakiwa uingizwe katika hiyo darasa, ufunzwe nini maana ya wokovu, nini faida ya wokovu, ndio ujue hii njia umeshika inaenda hivi. Na zaidi ya hayo, ufunzwe kukaa maisha ya kiroho na kutembea katika roho.
Ukubali Roho aanze kufanya kazi ndani yako kulingana na vile anavyotaka. Haya yote utafunzwa katika darasa la wokovu. Kwa hivyo wokovu hatukupokea tu, na hii wokovu huwa inapatikana kwa Mungu, hakuna mahali pengine. Salvation is only found kwa Mungu tu. Wanadamu hawana wokovu ambao wanaweza hofa kwa wanadamu wengine. Ni Mungu tu peke yake ana wokovu ambao utachange your story. Wokovu ni kama kukombolewa kwa madhaifu yako, kwa shida zako za kidunia ambazo zimekuwa zikikuandama. Number 4, wisdom. Leo the word wisdom, I'm bringing it to you as a gift, as a promise. Katika wachungaji wa Mungu, manabii wa Mungu wote, Mungu aliweka ndani yao wisdom fulani, ili hii wisdom isaidie katika mambo ya kujenga mwili wa Kristo ndani yako. Ndio maana Mungu anasema yule ambaye hana hekima haitishe, tutampa. The hekima, wisdom anayekupa, anakupa wisdom ili ukuje ujenge mwili wa Kristo. In short, we are receiving the wisdom of God to come and build the body of Christ. Kwa hivyo, today I have a knowledge of preaching. Niko na knowledge ya kuhubiri. Niko na neema ya kuhubiri. Hii yote sikupata kwa sababu kwa bahati mbaya. It was a promise from God. How will give you this? Anasema hivi. Anasema hivi. Praise the name of the Lord. Anasema I give wisdom. Hallelujah. Anasema Proverbs 2, 6 to 7, my brother. Proverbs 2, 6 to 7. Anasema I give the wisdom. Hallelujah. Hallelujah. Anasema for I, the Lord, gives wisdom. From his mouth comes a knowledge and understanding. He holds success in the stone for the upright. He is shield to those who walk in blameless. The word I give wisdom. The Lord, Mungu anapeana hekima, anapeana wisdom ambayo ni wisdom ya kubuild the body of Christ. Iende juu. He is not giving us wisdom ya kuharibu mwili wa Kristo. Anatupa wisdom ya kujenga mwili wa Kristo. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Kwa kuwa Bwana
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima
huwapa watu hekima, kinywani mwake
kinywani mwake.
hutoka maarifa na ufahamu.
Simamia tu hapo. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, na akikupa hekima, watu wanatarajia katika kinywa chao kile kinachotoka katika kinywa chako ni maneno ya hekima ambayo ni mazito, yatakuwa mazito sana, ambayo yatasaidia katika kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Haya maneno ya heshima ambayo Mungu amekupa wisdom ambayo ita build up, itatengeneza maneno ya hekima ambayo itatumika katika kujenga mwili wa Kristo, katika kulainisha mambo katika pale mwili wa Kristo. Atakupa understanding ya juu sana, ili wewe usikuwe mtu wa kuhangaisha wengine kwa maneno, uwe mtu wa rahisi kuelewa nini inaendelea. So he gave you wisdom. My brother, he gave you wisdom. Wisdom is a free gift from God. Na lazima Mungu akupe wisdom as a promise. So he promised you to give a wisdom because you are a pastor. Lazima akupe wisdom ambayo utajua vile utadili na watu pale katika nyumba yako. And I believe ndani ya mapasta kuna roho ya Mungu huwa inatoa watu wisdom ambazo zinasaidia katika kubuild up mwili wa Kristo. Haleluya. Nimeingia deep sana. Haleluya. Najaribu sana nisizame. Najaribu sana nikuja hapa juu hivi mnielewe. Haleluya. Haleluya. He also promised us joy and love. Mungu ametuahidi. What do you call joy in Kiswahili? Joy. Furaha. Joy and love. Furaha na upendo. Haleluya. Haleluya. Ametuahidi furaha na upendo. Na furaha na upendo ambayo Mungu atatupa itakaa ndani yetu ili tupende wengine, ili tushughulikiane wengine kwa upendo. Yule ambaye amejawa na furaha na upendo wa Yesu Kristo hawezi misbehave. Hallelujah. Hallelujah. I like how pastors they do this. Wala mchungaji akikupata umekosea, Pastor Dungo, he will counsel you with love. Hallelujah. Atakucounsel, atakuita kucounsel with love. Hallelujah. Amesema kwamba tuwatii manabii. Biblia nayo inasema tukiwatii manabii tutapokea yaliyomo ndani ya manabii. Sijui kama umesikia hiyo. Tukiwatii manabii tutapokea yaliyomo ndani ya manabii. Roho wa Yesu aliye ndani ya nabii tutampokea. Haleluya. Uponyaji ulio ndani ya nabii tutampokea. Haleluya. Ehe. Listen this. Joy and love. Unajua saizi in this life, families, even some churches, institutions, watu wamekosa furaha na upendo. Kuna mahali utaenda and you'll be treated vibaya sana. Hallelujah. There are even some churches, when you go there, how they behave, you see that this church haiko organized na hakuna heshima ndani yao, hakuna upendo. There are other churches you love. Utafika tu kwa mlango, mchungaji anakukumbatia, wazee wa kanisa, wamama, they are very, wako na furaha. You feel like this church has a as a gift of God of joy and love. Hallelujah. Joy and love is a portion. Na Mungu akiahidi atawapa furaha na upendo. Anajua kazi ya furaha na upendo katika familia na katika kanisa. Familia ikikosa furaha na upendo, hiyo si familia tena. Kanisa ikikosa furaha na upendo, kutakuwa na shida. So God, He promised us to give us joy and love. And that is what He's going to do. Even kwa wengine ishafanyika. The other day, there is a day I was listening to one of my neighbor, nishaimwambia twende kanisa. And then neighbor akaniambia ya kwamba yeye anachukia kanisa. Na nikambembeleza sana, nikamwambia we just go. Wewe uone tu na usikie na urudi. Utaniambia vile utakuwa umeona. That man told me, mimi sipendi kanisa, na hata nikienda kanisa vile naonanga wana mnabii huko kwa kanisa hainipendezangi. Nikamwambia sio zote zinabehave vile wewe umeona. There are other church full of love. Niambia chukua tu mtoto wako twende, na mimi nichukue wangu twende leo. Alikataa. For last one year nikimbembeleza tuende kanisa, alikataa. Lakini hiyo mwaka mmoja tu nikimbembeleza tuende kanisa, ile vita ilikuwa kwa hiyo nyumba kila siku. Mpaka nikamwambia furaha ya ndoa na familia inatokaga direct kutoka kwa Mungu. If you want joy and peace in this family, unless you try Jesus. Mjaribu Yesu uone kile kitakachofanyika. Alizidi akakataa. Baadaye mambo ilichacha, bibi yake akakwenda. Baada ya bibi kwenda, ndio alirudi akaniambia, hey, man of God, I understand kile ulichokuwa unaniambia. Today as we talk, is a man of God. Hallelujah. Lakini usingojee mambo yaharibike. Hata ukienda huko kwa neighbor usimwambie asingojee mambo yaharibike ndio aende katika nyumba ya Bwana. Akuje mambo yakiwa sawa. Mungu amlainishe Yesu Kristo, hana ubaguzi. Hallelujah. Naona sitamaliza lakini nitang'ang'ana. There is what we call number 6, gaining richness in the heaven is a promise. Gaining richness in the heaven or gaining richness from God. Hallelujah. Kupata ama kutajirika kutoka kwa mbingu ama kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Utajiri huwa unatoka kwa Mungu. Hallelujah. Utajiri huwa unatoka kwa Mungu. Chochote what you have in your life, you gain it from God. Whatever you have, mavazi mzuri unayoyavaa, nyumba mzuri unayoikaa, you gain it from God. In another term, you gain it from heaven. I remember I was here some time back, and I told you that nilikwambia hii mbingu imenona sana kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba mbingu limebeba mambo mazito na mazuri kwa ajili ya maisha yako. Hallelujah. So mbingu ikirelease blessings upon your life, hallelujah, hakuna mtu atapinga. The blessings, they will come down to you. Na zikipata wewe ni mbaya tu, bado itakuwa laini, zitaama up to you until you become a good person, until you become the servant of God. Ziingie ndani yako. Hakuna kazi Inaweza potea kwa mwamini mwenye haki, the upright man of God, si rahisi akose kazi. Hallelujah. I remember when I get saved in 2007, that is when I got saved, and I was very young. I didn't know how hii kitu inaitwa wokovu ni nini. But I knew in my heart there is God who offers salvation. Kunaye Mungu huwa anapeana huu wokovu. And there was nobody. That time we were not told what salvation inamaanisha nini, maana ya wokovu. When I get saved, niliingia tu kwa church na nikaamini kuna Mungu ambaye husaidia watu wake. Hallelujah. And one thing I told God 2007, saa 7 tukiwa, it was on Sunday, niliambia Mungu, leo nimeamua kukaa maisha ya utakatifu. But God, I want you to promise ya kwamba nikitoka hapa, kwa sababu sina roho ya kuajiriwa na mtu na sina roho ya kufanya na kazi na mtu. I want to work. I want to be self-employed. I self-employed. And that is what God did to me. Oh, in my entire life, praise the name of the Lord, sijawahi ajiriwa kwa sababu niliamua kukaa katika laini za Bwana. Na wale wanaoniitianga kazi, wananiitia kazi ile nafaa kufanya, si ati ananiajiri. Wewe unanipea kazi leo, nafanya na naondoka kwa sababu sitaki kuajiriwa. That is what God did for me. So whatever God promised you, lazima itimie katika maisha yako. Mungu akikuahidi ya kwamba I will protect you, anajua ile anga tunaotembelea ina wachawi wengi, wanaweza haribu maisha yako. So God, when he promised you, that is the reason why anaambia wahubiri, this battle is not yours. Vita sio zenu. Anawaahidi ya kwamba nitawapigania, ya kwamba anaweza kupigania vita ambaye hata ingine wewe hujui kama ulikuwa katikati ya vita, lakini ndio ufike, ndio wachungaji wafike hapa. Kama kuna kitu the devil he doesn't like ni fellowship, ushirika. Reverend Nduma amesema amekuja hapa ushirika. Anafushia, the devil doesn't like ushirika, fellowship. Hataki watu wakiungana. So by all means anaweza leta vikwazo katikati ya barabara. Lakini because God promised Reverend Ndung'u that I will protect you. Hizo vita zikikuja kwa barabara, anaondoa. Hata pasta hatajua kama kuna vita amepiganiwa. Baada amepiganiwa mpaka akakuja kwa nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. So when God promised us, hebu sikia, wale waliokuwa wanaambiwa Mungu ana mpango mwema kuelekea maisha yenu. These people walikuwa kwa shida already, wanaambiwa Mungu ako na mpango mwema kuelekea maisha yenu. God has a good plan concerning your life. Hao wanaambiwa hivi walikuwa already kwa shida. So it was like ni matumaini ilikuwa inaletwa ndani yao. They were on a captivity. Walikuwa slave for 70 years. Na hii Jeremiah anaambia God has a good plan concerning her. Already walikuwa kwa shida. Hallelujah. Already shida zilikuwa zimewaandama, lakini kuna matumaini fulani yanawekwa ndani yao, wajue ya kwamba hata kama mko kwa shida, Mungu hako pamoja nanyi. Wewe kama mwanadamu, kuna mahali unaweza kujipata, lakini kwa sababu Mungu alikuahidi ya kwamba I will not leave you. Hallelujah. I will walk with you and I will work with you. Na kwa sababu ameahidi, na saa hizo uko kwa shida, that is when God will come in your life and will do it. Vuta mtu mwambie God will do it. Vile alivyoahidi lazima afanye. Hallelujah.
Ni mingi mingi na ningetamani to discuss one one one, lakini there is no time. Adoption into God family. Adoption into God family. Here we are the family of God, the family of Christ. Hallelujah. Hii ni kikundi cha familia ya Yesu Kristo. This is the army of God. And you need to be adopted to become a son of God. Wale ambao hawajaokoka, we adapt them through the Spirit and they become the son of God. Hallelujah. When we get time, we shall come and discuss all of them and how it is quoted from the Bible. Hallelujah. So we are all here, son of God, family of Christ. Tuko hapa mimi na wewe and this army God has sent for us today, because we are the family of Christ. Sisi ni wapendwa wa Yesu Kristo. Sisi ni watoto. Hallelujah. That is the reason why we are here today. We were adopted. So unajua kuna watu alitumwa kwake wakakataa, lakini waliokubali aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. They were being transformed to become the son of God. Wengine anasema alituita tukiwa katika giza. So we were abducted from the darkness, kutoka kwa maroho mabaya na tukaletwa katika mwangaza wa Yesu Kristo na tukafanyika wana wa Mungu. And we were given power. The Son has a power. Anasema the spirit that raised Jesus from the dead is the same spirit that we are working with it today. That is the same spirit controlling us. Huyu tu ndio roho tu anatucontrol. The spirit does not change. Roho wa Mungu habadiliki, ni ule ule, na amefanya kazi zake hivyo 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 tu kutoka zama zile up to here. Huyo leo Kristo aliyokuwa anafanya watu na wao. Let me tell you, I have come to realize, the other day I was reading the book of Matthew, the whole of the book. Mimi nikishika hiyo Biblia na niseme nasoma Matthew, lazima iishe. Siachii barabarani, lazima iishe. So as I was reading the book of Matthew, I have come to realize that Yesu kumbe ametoka mbinguni akibeba uponyaji ndani yake. Kokote alipopita, number one, Yesu alikuwa anafundisha na kuponya na kuhubiri. Lakini nimeangalia kwa hiyo kitabu what he usually to do, every step, kila mahali anaenda kuponya, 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 kuponya. Ameletewa kipofu, ameletewa mtu ameposa, amepita pale kwa Pita akapata mama ya bibi ya Pita ako na homa, bado anaponya. Anaenda wapi? Hey, Yesu was healing. So Jesus alikuwa na kazi ngumu, na ndio maana tunaambiwa tujitwike na tumfuate Yesu Kristo. Yule anayetuambia tumfuate Yesu Kristo anajua ndani yetu kuna nguvu inaweza ponya. Haleluya. Nisiingie ni unajua saa ingine huwa nazama kwa roho. Nasema hivi, yule anayotuambia tufuate Yesu Kristo hana uhakika ndani yetu kuna nguvu za kuponya ndani yetu, kwa sababu anasema nitatia roho wangu ndani yenu. Roho wa Kristo. Wakati hawa 12 anapowatuma ulimwenguni, aliwapa amri. Kuna principles alikuwa anatia ndani yao, na akaona hao watu Hawezi teremka pale ulimwenguni wafanye kazi bila Roho wa Mungu. Ili kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya ifanyike, lazima angetia Roho. Ndio maana anasema Roho wa Mungu atakuwa anaongea ndani yenu. He knew if I send them without the Spirit of God, they will not do the work. Ile kazi nitakuwa nawatuma. So anatia Roho wa Mungu na anawaambia ninyi ulimwenguni, mkomee mamlaka, muokoe watu kutoka kwa majini, mponye watu. Anajua ndani yao ametia Roho ambaye ako na nguvu ya kuponya. As I finish, ni mingi sana. Zingine nitataja na nimalizie na mbili. So kuna number 8, we have strength and power. Strength and power. That is a promise from God. He will strengthen you and he will give you power. Miracles, they are real. Na zinafanyika kwa sababu God has given us power. If ukiponya mtu, umemponya through the power of Christ. Haujamponya kupitia nguvu zako. It is the power. He promised us to give power. So that power ikiingia ndani yetu ndio inaponya mpaka watu wanashangaa, what is happening? Mtu ambaye hajaokoka hawezi elewa wale watu ambao wameokoka. Haleluya. Ndio maana wanasema hii habari ya msalaba ni upumbavu. Haleluya. Lakini kwa wale wanaoamini msalaba, haleluya, wao wanaangalia msaada ambao unatoka kwa msalaba. Haleluya. So strength and power, he promises to give strength and power. Kuna ile inaitwa number 9, God provision. Number 10, eternal life. He promises to give eternal life. Number 11 is deliverance. He promises to deliver us. He promises us. Unajua mtu akiokoka, so akiokoka mtu anakuanga amebeba sana, anakuanga amebeba sana. Haleluya. Na akiwa amebeba sana, the reason why God is strategized, akajua ya kwamba huyu mtu lazima nimdeliver. Ndio maana akapromise wokovu. So wokovu ilikuwa ni njia ya kudeliver huyu mtu kutoka kwa giza fulani ama madhabahu fulani imemshika, amsafishe hawe chombo ambacho kitatumika katika ufalme wa Kristo. Na ukishakuwa chombo unatumika katika ufalme, unafanya mwili wa Kristo una grow ukishasafishwa. Si ati unasafishwa pastor ukae, no, wanakusafisha ukuwe chombo. Kanisa, hawa watu wako ndani ya kanisa wakuwe chombo cha kufanya mwili wa Kristo ugrow. So deliverance, it is very important. So he promises he will deliver us kutoka kwa madhaifu yale sisi tuko nayo, kwa sababu kabla hujaokoka unakuwa na madhaifu mingi, shida mingi, shida mingi zimekuzingira pale. Hallelujah. Hallelujah. But he promises to deliver us. Atufungue. Wengine tumefungwa na minyororo ya ukoo wa kifamilia. Wengine tumebebana na madhabahu ambayo yanatuzuia tusisonge mbele. But when he delivers, we become free. Anasema when the Son frees you, akikufungua, you are free. Hallelujah. Hallelujah.
So you were delivered, si kwa bahati mbaya, it was a promise from God. Number 12, healing. Healing. He promised us healing. Katika maisha yetu, the reason why God is strategized tupate uponyaji, kwa sababu if he doesn't heal us, tutakuwa hali mbaya. Ingekuwa yale magonjwa huwa tunapata hatuponi. From where I, kutoka mahali nimezaliwa, magonjwa yote yamenipata, ingekuwa ipo iko tu pale, for sure ningekuwa uhai. So he promises healing. By the way, I usually say this: healing is a way of refreshing our body. Healing, you will not feel the same from the time you come from the hospital. So God will refresh your body again and he gave you a new power. Sasa nakuambia hivyo ndio hii tupeleke kwa last point ambayo ndio tumalizie, inaitwa renewal. That is the last point. The last point, renewal. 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 Wanasema ukiingia ndani ya Kristo, ya kale yamepita. Mashida uliyopambana nayo yamepita. You get renewed. Unaingizwa kwa system nyingine ambayo itafanya kazi vizuri. And that system, when you get renewed, unaingizwa kwa system nyingine ambayo itafanya kazi vizuri zaidi ya vile ulikuwa. Imagine you have received healing, salvation, you have received power, you have received joy, you have been adopted by the kingdom of God, you gain richness from God, wisdom, guidance, help from God. All this ukiwa nazo, na uniambie utashindwa. Haiwezekani. Hallelujah. Because of time, I'm just going to read one of healing and then I finish. Will you allow me? Hebu nisomee Jeremiah 33:6. I want to show how he promised healing to us and how we are going to receive it. Praise the name of the Lord. I'm finishing today. Niliwaambia sitakaa sana. Kwa kizungu inasema, nevertheless, I will bring health and healing to it, and healing to it, and I will heal my people, and I will let them enjoy abundantly peace and security. Hebu sikia hiyo imebeba ngapi? Listen. Inasema, nevertheless, I will bring health and healing to it, and I will heal my people, and I will let them enjoy abundant peace and security. When you get healed, when you have good health, when anasema I will heal my people and I will let them enjoy. I will let them enjoy. I will let them enjoy. Let me tell you, if God, kama Mungu hajakuruhusu, I will let them, sikia hiyo neno, I will let them enjoy abundant peace and security. You cannot enjoy your life if you have no security. Unajua Yesu wakati umeokoka amejitwika, amekuweka kwa system ya security ya mbingu. Ndio maana kazi, ukisoma Hebrews, kazi moja ya malaika walikuwa wanatumwa kulinda wale wamepokea wokovu.
So angels wanatumwa kulinda wale ambao wamepokea wokovu. So you, ile system, kwa sababu ile system utaingizwa ni ya kimbingu, you have to enjoy peace, good health and security ya mbinguni. Hallelujah. So God bless you so much. I just want to finish. Nisimame tu tuombe kidogo, and then we Pastor, you come. Leo nilisema sikai sana. Simama tu tuombe kidogo. Hallelujah. I just going to pray, and as I'm going to pray, tell God you have heard all those promises. Na ikiwezekana, after that I will give man of God, you can give one of them to pray for us. Tunahitaji baraka kutoka kwako. So let me just pray. Father, thank you for your word. I've heard your word. Vile umeituma kwa ajili ya maisha yetu. Na tumejua ya kwamba umetuahidi mengi. Na umetuahidi ya kwamba lazima uyatimize. Uliambia Jacob, you told Jacob that I will not leave you until kile ambacho nimeahidi kitimie katika maisha yako. Ni maombi yangu ya kwamba kile ambacho umetuahidi hautatuacha mpaka kitimie katika maisha yetu. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Lord, for your word. Thank you for security. Thank you for provision. Thank you for joy. Thank you for love. Thank you for health. Thank you for healing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Bwana. Asante Bwana. I have no much to tell you, God, but thank you for the good work that you've done in my life. Familia zote naziweka mikononi mwako, walinde na uwawezeshe katika kila jambo kulingana na neno lako. Asante Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.